Kristo. Nitajongea altare yako, furaha yangu na heri yangu siku zote. Asanteni sana. Nitakuwa na majukumu makubwa mawili. Kwanza, kuwatambulisha mababa askofu wetu waliotuongozea ibada takatifu ya misa ya shukurani ya jubilei ya miaka 50 ya upadri wa Baba Askofu Methodius Kilaini. Na pili, tutamkaribisha Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania atoe salamu kutoka kwa Baba Mtakatifu na kutoka kwenye Kongregasio ya Uinjilishaji na kutoka kwa balozi wa Baba Mtakatifu nchini New Zealand ambayo ni mzawa wa jimbo hili, na baadaye salamu za Baraza la Maaskofu zitakazotolewa na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Nianze kwa kuwatambulisha kwa nafasi ya kwanza kabisa, tunamtambulisha kwenu mshangwera wetu Baba Askofu Methodius Kilaini aliyetuazimishia misa. Tumshangilie. Lakini tumepata heshima kubwa sana kuwa na mgeni mashuhuri Dr. Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atatambulishwa rasmi. Tumpigie makofi akiwa amekaa. Naomba nimtambulishe Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, ambaye pia ni askofu mkuu wa jimbo la Mbeya. Naomba nimtambulishe Baba Askofu wa jimbo letu la Bukoba, Askofu Desiderius Rwoma. Tumshangilie baba yetu. Tumshangilie tena. Naomba nimtambulishe Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora. Naomba nimtambulishe Baba Askofu Yuda Tadeus Ruwaichi, askofu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Naomba nimtambulishe Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu wa jimbo kuu la Mwanza. Namtambulisha pia Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu wa jimbo kuu la Arusha. Namtambulisha pia Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dodoma. Namtambulisha pia Askofu Joseph Mlola, askofu wa jimbo la Kigoma. Namtambulisha Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu wa jimbo la Mpanda. Namtambulisha Askofu Augustine Shawa, askofu wa jimbo la Zanzibar. Namtambulisha Askofu Lazarus Msimbe, askofu wa jimbo la Morogoro. Namtambulisha Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Namtambulisha Askofu Stefano Msomba, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Namtambulisha Askofu Bruno Ngonyani, askofu wa jimbo la Lindi. Namtambulisha Askofu Philbert Muhasi, askofu wa jimbo la Tunduru Masasi. Namtambulisha Askofu Michael Msonganzila, askofu wa jimbo la Musoma.
Namtambulisha Askofu Liberatus Sangu wa jimbo la Shinyanga. Namtambulisha Askofu Severin Nemgizi, askofu wa jimbo la Rulenge Ngara. Namtambulisha Askofu Almachius Rweyongeza wa jimbo la Kayanga. Namtambulisha Askofu Simon Masondole wa jimbo la Bunda. Namtambulisha Askofu Ludovic Minde, askofu wa jimbo la Moshi na msimamizi wa kipapa wa jimbo la Kahama. Namtambulisha Askofu Anthony Lagweni wa jimbo la Mbulu. Namtambulisha Askofu Rogatus Kimaryo, askofu wa jimbo la Same. Namtambulisha Askofu Prosper Lyimo, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Arusha. Namtambulisha Askofu Bernardin Mfumbusa wa jimbo la Kondoa. Namtambulisha Askofu Beatus Urassa wa jimbo la Sumbawanga. Naomba niwatambulishe kwenu wakuu wa mashirika ya kitawa, mapadri, mabruda na masista. Naomba kwa umoja wenu pamoja mlipo msimame, waumini wawakaribishe. Wakuu wa mashirika wote mliofika. Naomba tuwatambulishe viongozi wetu wa dini wa madhehebu mbalimbali. Naomba nimtambulishe shehe wa mkoa na katibu wa BAKWATA mkoa na Baraza Kuu la Waislamu. Naomba msimame. Naomba nimtambulishe Canon Elisha Biliziza wa jimbo la Bukoba la Anglikana. Naomba niwatambulishe wageni wetu waliotoka nchi za nje, kutoka jimbo la Kibungo, Monsignor Oresti Ishimatata na Padri Andrew Mzimpaka kutoka Rwanda. Naomba nimtambulishe Padri Silvano Marisa, mkuu wa shirika la La Salette kutoka Roma. Naomba niwatambulishe ugeni kutoka jimbo la Masaka, Uganda, akiongozwa na Padri Edward Sekabanja. Baba Askofu Methodius Kilaini ana watu wengi aliowa-inspire, aliofanya nao kazi za ngazi za juu kabisa kitaifa, na wapo hapa ugeni mzito kutoka Dar es Salaam. Wengi ni wazao wa Bukoba, lakini wapo pia mapadri aliowapadrisha kutoka jimbo la Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam wote mliofika hapa na wengine wageni ambao pia ni wana Bukoba, naomba kwa umoja wenu pamoja msimame. Hata wewe ni profesa, ni dokta, nyote simameni. Asanteni sana kukumbuka nyumbani. Naomba niwatambulishe wawakilishi wa mababa askofu ambao hawakuweza kufika wakawatuma wawakilishi. Mababa mapadri mliokuja, naomba tusimame. Naomba nimtambulishe msimamizi wa jimbo la Tanga. Asante. Baba Askofu pia amefanya kazi na wastaafu, najua hawataweza kupata fursa ya kutambulishwa. Niwatambulishe wastaafu wakiongozwa na Mama Tibaijuka, wastaafu toka serikalini. Asante sana. Matunda ya imani Yanaendelea kuonekana vizuri. Na tuchukue nafasi hii kuwatambua waliotoka mikoa mbalimbali, majimbo mbalimbali na mliofanya kazi na Baba Askofu. Ukiona hii salamu tunasema Kristu, Kristu. Hii ni salamu iliyotayarishwa na Baraza la Maaskofu katika maandalizi ya Jubilei Kuu ya mwaka 2000, ambayo Baba Askofu wakati huo akiwa katibu mkuu wa baraza ndiyo aliyoieneza kwa nguvu kubwa mpaka leo. Kristu. Kwa hiyo mtakapokuwa mkitamka Kristu tumaini letu, mnamkumbuka na Baba Askofu. Huyu ndo aliyeeneza sana. Lakini Baba Askofu pia, kama mmesoma kwenye CV yake, alikuwa mjumbe pekee toka Kanisa Katoliki kuteuliwa na Wizara ya Elimu wakati ule mwaka 96 97 kuzunguka dunia nzima kuona Tanzania iwe na elimu ya juu ya aina gani. Wakati huo alikuwa padri. Kwa hivi ana mchango mkubwa katika taifa letu, pamoja na hiyo salamu ya Kristo ambaye ni namba moja, lakini amechangia sana kwa ukuzi wa elimu ya juu. Lakini sio hapo, lakini ndiye akiwa katibu mkuu ndiye aliyefanya kazi na Caritas za nchi mbalimbali kuhudumia wakimbizi waliokuja kwa wingi baada ya yaliyokuwa yakitokea nchi jirani. Mnakumbuka hiyo miaka ya 94 na kuendelea. Kwa hivyo tumpigie makofi kwa utume uliotukuka. Baada ya hayo, naomba nimkaribishe Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania aje atupatie salamu nilizozitaja, lakini baada ya hapo tutamkaribisha mkuu wetu wa mkoa atutambulishe kwa ufupi kabisa wageni wetu kwa upande wa serikali. Karibu Baba Askofu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.